Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia pamoja na kukusogezea leo yote ambayo ameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, lakini pia ukisha bonyeza hilo neno subscribe, bonyeza na alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti hili la Tanzania Yetu, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kusahau gazeti la Raia Mwema, sambamba kabisa na gazeti hili la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Spoti Extra, pasipo kulisahau gazeti hili la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia gazeti la Mwana Spoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ambazo zimeweza kuoneshwa kwa ukubwa zaidi kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Young Africa, namuona Stefano Azizi Kim, Max Mpia pamoja na mchezaji huyu Clement, pasipo kuwasahau wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Onana, Che Malone pamoja na Fabrice Ngoma. Na habari hii inasema mtatokea wapi? Mtatokea wapi Chama kukiwasha na Onana pale kati yao Max kutokea show ya Yanga. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha idadi ya ngao ya jamii ambazo Simba Sport Club akiwa kinara tangu aweze kuanzishwa kwa michuano hiyo mwaka 2021, huku Simba akiweza kuchukua ngao ya jamii mara 9, huku Yanga Afrika kuna namba 2 hapo, ni msimu miwili mfululizo ambao Yanga Afrika ameweza kubeba ngao ya jamii itafanya 2021 na 2022 ni mfululizo wa miaka ambayo Yanga Afrika ameweza kulibeba hili taji la ngao ya jamii. Kutoka ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club vs Yanga Afrika Jumapili saa 1 kamili za usiku katika dimba la Mkwakwani, pale ndiko mchezo huu ambao utenda kuchezwa. Nazungumzia mchezo wa fainali ya ngao jamii Simba Sport Club na Yanga Afrika, watani wa jadi pale kunako dimba la Mkwakwani mkoani Tanga majira ya saa 1 ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa. Ukurasa 9 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kwa kikosi hiki hatoki mtu, kwa kikosi hiki hatoki mtu. Nani ambaye ataweza kupoteza mchezo, lakini pia nani ambaye ataweza kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi? Basi moja kwa moja kunako siku ya Jumapili ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa kiundani zaidi. Mechi za EPL zimerudia ambako zimerejea ambako mechi kali kesho Jumapili saa 12:30 Chelsea kukipiga na Arsenal na Liverpool. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rekodi zao tangu mwaka 1907 mechi jumla ya mechi ni 194 huku Chelsea wakishinda mechi 65, Liverpool wakishinda mechi 84 na sare 45. Ni rekodi za timu Ya Chelsea pamoja na timu hii ya Liverpool, ambako Liverpool yameweza kushinda mechi 84 na Chelsea amecheza mchezo ameshinda michezo 65 katika michezo 194 waliokutana, huku sare zikiwa ni sare 45. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo kocha mkuu wa kikosi cha Simba pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika. Na habari hii inasema Robertino na Gamondi wafunguka. Robertino pamoja na Gamondi wafunguka ni kuelekea katika fainali ya ngao ya jamii. Simba Sport Club ya shusha kipa mpya. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika NBC yaimwagilia mabilioni TFF, NBC yamwagilia mabilioni TFF, huku kane rasmi ni mali ya Bayern Munich. Katika ukurasa 7, ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa naliangazia gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia habari hii inasema Yanga Sport Club mazoezini Tanga kuweza kujiandaa na kupambana fainali ya ngao ya jamii dhidi ya Simba Sport Club. Katika ukurasa 6, ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika NBC yaingia mkataba mpya udhamini wa ligi kuu mabilioni 32.6 miaka 5. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mo Dewji, Simba inahitaji kipa mwingine zaidi ya Aishi na Ali. Mo Dewji afunguka kwamba Simba inahitaji kipa mwingine zaidi ya Aishi pamoja na Ali Salim. Katika ukurasa 7 gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ngao ya jamii kutawaka kule Tanga ambako huku Simba kule Yanga, nani ambaye ataweza kuibuka na ushindi? Ukurasa 7 na ukurasa 21 wa gazeti la Mwana Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Clatous Chota Chama, lakini pia namuona Fabrice Ngoma, pasipo kumsahau Mohamed Hussein Zimbwe Jiara. Na habari hii nasema hapatoshi huko Tanga, fainali ya ngao ya jamii hapatoshi huko Tanga, fainali ya ngao ya jamii. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako unapata undani wa taarifa hii. Aziz Ki afunguka alivyotumwa kuwamaliza Azam uwanja wa Mkwakwani. Azizi Stefano Ki afunguka alivyotumwa kuweza kuwamaliza Azam katika uwanja Mkwakwani. Ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Manara afunguka kwa uchungu, sikustahili adhabu, alilia serikali imsaidie. Manara afunguka kwa uchungu, sikustahili adhabu, aililia serikali iweze kumsaidia. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tunaziangazia habari kutoka gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha rais wa TFF akiwa pamoja na kiongozi kutoka katika benki ya NBC, na habari hii inasema NBC yazibeba ligi kwa mabilioni 32. NBC yazibeba ligi kwa bilioni 32. Kurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino aliye ubovu wa uwanja, Robertino aliye na ubovu Wa uwanja Mkwakwani. Katika ukurasa 7, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Djuma wakaa mezani kuyamaliza. Yanga na Djuma wakaa mezani kuweza kuyamaliza. Ukurasa 23 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jinako atamani kuweza kushirikiana na Zuchu. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam ya ikamia Singida Fountain Gate. Ukurasa 23 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, kuna habari picha hapa ikimuonesha John Raphael Bocco sambamba kabisa na mchezaji Enoki Inonga Baka katika upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia katika upande wa kikosi cha Yanga Afrika namuona Faridi Musa pamoja na Mzize, na habari hii inasema ngao ya jamii 2023 ni fainali ya kisasi. Ngao ya jamii mwaka 2023 ni fainali ya kisasi ambako Simba Sport Club pamoja na Yanga Afrika majira ya saa 1 kamili za usiku pale kunako uwanja wa Mkwakwani Tanga zikitapigwa kuweza kumtafuta mshindi ambaye ataenda kushibuka na ushindi moja kwa moja katika fainali ya ngao ya jamii mwaka 2023. Watani wa jadi viti imeweza kuhamia katika uwanja wa Mkwakwani mwanzo kabisa mwa msimu. Nani kupoteza, nani kuweza kuibuka na ushindi? Basi hapo kesho tutaweza kujua mengi ambayo yataenda kujiri katika uwanja wa Mkwakwani majira saa 1 kamili za usiku. Na tukiachana na gazeti hili la Tanzania Yetu michezo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa polisi na habari hii inasema chawa waanza kuitesa CCM. Chawa waanza kuitesa CCM licha ya kuonekana katika shughuli mbalimbali za CCM. Imesisitiza kuto yatambua makundi haya yakiwemo kutengeneza taswira mbaya kwa viongozi wadau wakisukia kwa kuyaleta kwa muda mrefu, waipongeza kwa kuyapiga marufuku yale makundi yote ya chawa ambayo yalikuwa yakisifia, lakini pia ya kuweza kutembea baadhi na viongozi basi wameweza kushtukiwa katika hii chama cha CCM. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika sakata la bandari, IGP Wambura atangaza vita, Dr. Tulia aonya. Sakata la bandari, Wambura atangaza vita, huku Dr. Tulia akionya. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pangua pangua za mabalozi, Dr. Nchimbi arejeshwa nyumbani. Pangua pangua za mabalozi, Dr. Nchimbi arejeshwa nyumbani. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Visa na mkasa kwa wasafirishaji maiti, visa na mkasa kwa wasafirishaji maiti, madereva wasimulia wanavyokutana na wanavyo kuwa katika safari wasio na marehemu. Mili ya utamaduni yatajwa katika ukurasa 4, ukurasa 5 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yazidi kujiimarisha kwa miradi ya umeme. Tanzania yazidi kujiimarisha katika miradi ya umeme. Na wenye matatizo ya nyonga mifupa matibabu ni bure. Wenye matatizo ya nyonga pamoja na mifupa sasa matibabu ni bure. Katika ukurasa 22 kurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa naziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa wa jeshi la polisi, na habari hii inasema ole wenu IGP aonya, ole wenu IGP aonya, huku Profesa Nabil ahadhirisha mazoezi bila kupima afya. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbowe apokewa na kero huduma ya afya. Mbowe apokewa na kero huduma ya afya. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema Guardiola hatarajii maajabu 2023-24 katika ukurasa saba upande wa michezo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino na Gamondi wafunguka, Robertino na Gamondi wafunguka, huku madaktari bingwa 60 mifupa nyonga watua rasmi Arusha. Katika ukurasa saba gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe linaandika Samia apangia vituo mabalozi, Samia apangia vituo mabalozi. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kushusha kwa Hassan imeweza kupanga na kupangua baadhi ya vituo vya kasi mabalozi nchini Mei 10. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha IGP na habari hii inasema IGP aonya maandamano ya kupindua serikali. IGP aonya maandamano ya kuweza kupindua serikali, asema ni uhaini kutaka kuweza kupindua uhalali wa serikali, aonya wanaotaka na wanaotoa tamko ya kuchochea mapinduzi hayo. Na habari hii nairudia tena, kumradhi mtazamaji wa Sanga TV. IGP aonya maandamano ya kuweza kupindua serikali, asema ni uhaini kutaka kuweza kuipindua serikali halali, huku aonya wanaotaka na wanaotoa matamko ya kuweza kuchochea mapinduzi hayo. Katika ukurasa saba wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Mgore awapa somo la utiifu kwa viongozi wa CCM, huku habari nyingine ikisema kawaida awataka vijana kuweza kuendelea kumuunga mkono Rais Samia. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uboreshaji vivuko, suluhu changamoto ya usafirishaji kwa wananchi, katika ukurasa saba wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Dr. Samia amrejesha Balozi Nchimbi nchini. Rais Dr. Samia amrejesha Dr. Balozi Nchimbi nchini. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa tuweze